أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tumo katika darsa ya sita katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na darsa zetu ni kuhusu malezi kwa mtazamo wa Qur'an. Katika darsa yetu ya tano jana tuliashiria yale maneno hasa yaliyokuwa ndani ya Qur'ani taban na hadithi yanayoashiria malezi. Tukaona kwamba neno la msingi namba moja ni neno Rabb. Rabba yurabbi rabbu, akiwemo Mwenyezi Mungu Rabbul Alamin, kwamba ni mlezi wa ulimwengu zote. Na tukaona mifano katika aya nyingi za Qur'ani, alam nurabbika fina walida. Lakini namba mbili tuliona neno tazkia, at-tazkiyatu, kwa maana ya kutakasa, ni neno linaloashiria malezi. Qad aflaha man zakkaha, qad aflaha man tazakka wa yuzakkihim. Na hili limekithiri sana ndani ya Qur'ani. Kutakasa ni sehemu katika malezi na si malezi yote, lakini limeambatanishwa sana na nafsi. Ukisoma Qur'an, la tuzakku anfusakum fala tuzakku anfusakum, ndio ulamai wakasema tazkiyatun nafsi, kuitakasa nafsi. Na nafsi ni moja katika viungo vya mwanadamu vinavyohusu malezi. La tatu tuliona at-tathiru, kutoharisha. Tukasema kuna kutoharisha mwili, upande wa kimwili na upande wa kiroho wa kimaana ambao hauonekani. Wa kimwili ni kama vile wa in kuntum junuban fatahharu, ni kama vile mwanamke anapokuwa katika hedhi kufanya ghusli, anapokuwa mwanaume katika janaba kuoga ghusli ya janaba, ni kujitoharisha. Lakini tuliona kuna kujitoharisha kimaana kutokana na rijsu shaitani, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathhira,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali
kwamba rijsu ni uchafu wa amali, kwa maana kujitoharisha na uchafu wa amali ndiyo malezi yenyewe, ndiyo maadili. Ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani. Kwa hivyo amali ya shaitan inaitwa ni rijs, ikiwa ni kunywa pombe, kucheza kamari, kuabudu masanamu na mengine. Lakini tuliona neno sinaa, kutengeneza.
Wastana'tuka linafsi, nikakutengeneza wewe kwa ajili yangu, mbele ya macho yangu, kwa ulinzi wangu. Mungu katutengeneza kwa namna anayotaka tuwe katika maadili ambayo anayataka. Tumeona pia arriaya walhifdhi, kule kuchunga na kulinda mtoto au watu ni katika maana za kulea, kullukum ra'in wa kullukum mas'ul. Lakini vile vile at-ta'limu, elimu ni moja katika njia za malezi, na tulidokeza tukasema tutapokuja katika nadharia tutajifunza nadharia inayojulikana kwa jina la social learning theory. Yenyewe inaamini kuhusu malezi kwa njia ya elimu. Na mwisho tuliona namba 7 takriban ilikuwa ni at-ta'dibu, ambayo imethibiti katika hadithi nyingi sana, na Imam Ali akasema likulli shay'in adabun, kila kitu kina adabu zake. Kuna adabu za mtu binafsi, kuna adabu za kijamii, na ndio yale tuliodokeza, adabu za kijamii, adabu za kuzungumza, adabu za kutembea, adabu za njiani, adabu hata za kwenda maliwatoni katika Uislamu, za mtu kuwa faragha na mkewe. Katika kila kitu kuna adabu zake. Leo tunakamilisha kipengele kidogo tulichobakiza. Tulisema kwamba neno rabba yurabbi ndio la msingi. Rabba amelea, yurabbi analea. Katika lugha ya Kiarabu hili neno kuna maana mbili, na hii ni tabia ya misamiati. Msamiati ni kila neno katika lugha fulani unaitwa ni msamiati, na hili neno msamiati linatokana na Kiarabu musammayatu, venye kuitwa, vilivyopewa majina, sio? Msamiati ni kila neno katika lugha ni msamiati. Sio vile mwalimu akiingia darasani akiandika msamiati watu wanaelewa maneno magumu tu. Hapana, kila neno ni msamiati. Lakini kawaida kuna maana za kilugha, alafu kuna maana za kifani, za kiilmu, na kila ilmu ina maana yake katika maneno fulani fulani. Tunasema al-adabu lughatan ma yuhsanu min al-akhlaq. Al-adaba istilah, al-adabu ni fani, ni fasihi, ni taaluma, sio? Sasa kilugha neno rabba au raba yarbu katika lugha lina maana ya nama yanmu, zada yazidu, ni at-takathur. Kwa ile neno lina maana ya kuzidi. Uhusiano wake na malezi ni nini? Ni kwamba anapolelewa mtu anazidi kuelekea katika utu, kwa sababu anaongezewa mambo ya kumfanya azidi kuwa mwanadamu, azidi kuendea alkaram, walaqad karramna bani adam. Mwanadamu anazidi ule ubinadamu mpaka unafikia darajatul kamal, alkamalul insani, sio alkamalul mutlaq, kwa sababu kuna binadamu waliokamilika katika hadithi kama mitume, wale ni kielelezo, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa sababu wamefikia daraja ya kamali. Kwa hivyo mwanadamu huzidi kwa malezi kuelekea kuwa binadamu mwenye utu. Na hili neno limetumika ndani ya Qur'ani, wama ataitum min riba liyarbuwa fi amwali nnasi fala yarbu inda Allah, chochote mlichotoa katika riba ili mzidishe katika mali za watu, kwa sababu liyarbu riba ni ziada, ndo rabba yurabbi, riba yarbu ni ziada, aziyadatu walfadlu. Kwa hiyo ziada ni ziada haramu, Mungu haitaki. Kwa hiyo mlichokitoa katika riba ili mzidishe katika mali za watu, fala yarbu inda Allah, haizidi mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mungu hatambui hiyo ziada. Na Mungu akasema katika Qur'ani, watara al-ardha hamidatan, na unaiona ardhi imetulia kimya. Fa idha anzalna 'alayha al-ma, tukishushia maji ya mvua, ihtazzat wa rabat, hutikisika na huzidi, hufura, kwa sababu inajaa mimea na inajaa maji. Kwa hivyo hufura ile ardhi, haikai katika hali ya kawaida, hujaa. Kwa hivyo katika maana ya neno rabba au raba yarbu ni kule kujaa kitu kikafura kikazidi. Na katika maana yake Waarabu wanasema hivi, raba alajinu, unga wa ngano umeumuka. Ndio Kiswahili sahihi, si ndio? Unga wa ngano umeumuka, lakini maana yake ala wantafaha baada ikhtimarihi, ni kule kujaa na kufura baada ya kutiwa khamira. Ile khamira ndio inafanya unga ufure, unasema umeumuka. Kiarabu panasema vile vile raba alajinu. Neno rabwatun katika surati al-Baqara maana yake ni eneo la mwinuko. Wa mathalu alladhina yunfiquna amwalahum ibtighaa mardhati llahi wa tathbitan minhu kamathali rabwatin kamathali jannatin birabwa, kamathali jannatin birabwa, ni sawa sana bustani lililokuwa katika mwinuko. Asabaha wabilun faatat ukulaha dhifain fa in lam yusibha wabilun fatallun, na maana yake ni fatallun yakfihi. Yakfihi sio aya, maana yake eneo la mwinuko likipata maji kidogo tu yanatosheleza kilimo, na kama hayakupatikana maji ya mvua ya kutosha, maanake machache yanatosha kustawi. Mungu anasema fatallun, kidogo tu, fatallun yani fatallun yakfihi, yani maji kidogo tu yanatosha. Eneo lenye mwinuko limeitwa ni rabwa, na maana yake uhusiano wake na malezi nini? Ni kwamba mtu anapolelewa sawasawa anainukia na kuwa juu. Maanake rabwa ni eneo ambalo liko juu ya mengine. Aliyepata malezi huwa juu, akainuka akatoka pale chini ambapo amewacha wenzake hawajapata malezi. Na raba kwa maana nashaa ni kukulia. Unasema raba alwaladu fi bani fulan, kijana yule amekulia katika ukoo wa fulani, amekulia. Au raba alwaladu fi bi'atin muayyana, kijana amekulia katika mazingira fulani. Raba yarbu aqama shay'in wa aslahahu, kulisimamisha jambo likakaa sawa sawa na kulitengeneza. Vile vile maana yake ni raba yarbu. Nadhani tumesikiliza maneno vizuri, natoa mukhtasari wake. Tumeona kwamba kilugha hili neno lenye kuundwa na maneno na herufi mbili au tatu, tuseme ra na ba au ra na ba mbili, ikiwa kuna shadda, ina maana ya kukua na kuzidi. Maana ya kwanza tuliyoiona, sio kukua na kuzidi. Maana yake anaelelewa, anakuwa kuelekea ubinadamu, anazidi katika utu wake na ubinadamu wake. Na ndio Waswahili wakasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hivyo kukua ni sehemu katika maana ya malezi. Kufura na kujaa, kitu hakiwi katika hali ya kawaida, kinakuwa kimejaa, kinatofautiana na hali yake ya kawaida. Kwa hiyo mwanadamu akiachwa alivyo bila malezi atabaki kama alivyozaliwa, lakini akipata malezi atajaa, atakuwa tofauti. Namba tatu, kuinukia. Nasema mimi bwana nilipoinukia mambo haya sikuyaona. Kiswahili hicho sio? Maanake kuinukia ni kule ulivyokuwa ukikua, ukilelewa katika makuzi yako. Ndio maana Kiswahili wanasema makuzi.
Makuzi yake yalikuwa hivi. Lakini vile vile kusimamisha jambo liwe sawa sawa na kulitengeneza. Na hapa anayesimamishwa na kutengenezwa nani? Ni mwanadamu. Hizi ni maanake hatuwezi kueleza maana zote za malezi, lakini kama wanavyosema wazungu tunachukua zile keywords, maneno ambayo ni funguo ambazo zitatufungulia maana ya malezi. Kwa hiyo kuna kukua, kuna kuzidi, Mtu anazidi ubinadamu wake zaidi, kila anapolelewa ubinadamu wake unazidi kuinukia. Ukitizama kwenye kamusi zetu kwa ajili ya faida tu, inasema hivi: malezi ni njia ya ukuzaji wa mtoto. Pigeni mstari neno mtoto, sisi hatukubaliani. Sio lazima awe mtoto, analelewa mtu mzima na mtoto. Na Mungu kwa kuwa ni Rabbul Alamin, tumo katika mwezi wa malezi, tunalelewa, na hatokoma wala kuisha mwanadamu kulelewa. Malezi ni lazima. Ndio tukasema mtu mzima hawezi kusema nimemaliza kulea bwana. Mimi nishaozesha mtoto wangu wa mwisho, mimi nishamaliza kusomesha bwana. Mtoto wangu wa mwisho amemaliza chuo kikuu, nimemaliza kulea. Ni kutokujua maana ya kulea. Mwanadamu hatokoma kamwe kulea. Utawalea watoto wako, ukitokea mzozo ni wana nyumba zao, utahusika kurekebisha. Hayo ni malezi pia. Utalea wajukuu, utalea vitukuu na vilembwe kama watakwepo. Lakini unahusika katika malezi ya kijamii kwa watoto wako na wasiokuwa wa kwako. Kwa hiyo malezi hayakomi wala hayaishi. Wewe umekoma tu kutoa huduma za elimu na huduma za afya na huduma nyingine. Kwamba sasa mtoto binti yangu wa mwisho kaolewa, sitomnunulia nguo, sitompa matumizi, atapewa na mumewe. Hilo ndio lokoma wewe. Lakini malezi yataendelea. Kwa hiyo kamusi inasema ni njia ya ukuzaji wa mtoto kwa kutarajia kufuata tabia na mwenendo unaostahiki. Hapo unaostahiki lazima upigiwe mstari, kwa sababu mienendo ni mingi. Lakini mwenendo unaostahiki ni ule mwenendo wa Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Tabaan na mienendo isiyokuwa ya Kiislamu inayokubaliana na ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Kwa sababu wanadamu wana kile kinachoitwa alqiyam, values, maadili ya pamoja wanayokubaliana. Uongo ni kitu kibaya, mauaji ni kitu kibaya, ukatili ni kitu kibaya. Hao wanadamu wanakubaliana. Kama wanakubaliana, huo ndio mwongozo unaostahiki kwa wanadamu. Wamesema baadhi ya wataalamu wa Kiislamu kwamba malezi ni asayu, ni kwenda mbio kwa ajili ya nini? Liijadi taghyiri almatlubi, kwa ajili ya kupata mabadiliko, kuyatafuta mabadiliko yanayotakiwa fil fardi wal jamaa, kwa mtu mmoja mmoja na kwa jamii. Wa isalihim ila takamuli atadarruji, na kuwafikisha watu mwanadamu katika ukamilifu hatua kwa hatua, atadarruji. Hili neno hatua kwa hatua lipigeni mstari, kwa sababu tutaliona katika Qur'ani, tutaliona kwa wasiokuwa Waislamu. At-tadarruji walmutawasili fil hayati, na ni kitu endelevu, sustainable katika maisha, kinaendelea. Ndio maana wanasema maisha, malezi hayakomi, eh? Malezi yanaendelea. Wewe mwenyewe kujilea haujamaliza, sio? Una tabia ambazo bado zinakusumbua. Unajua kabisa hili bwana, mimi hapa kila siku ninafeli, kila siku unapambana ulishinde. Hayo ndio malezi, unajilea. Kwa hivyo wewe mwenyewe hujamaliza na wala hutomaliza ila yaumil qiyama, madhali wewe si maasumi, bal kinachotakiwa ujitahidi. Qur'ani inasema, inawasifu wenye kujitahidi, alladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale waliojitahidi kwetu sisi kutufikia sisi, Tutawaongoza njia. Kwa tuko katika kujitahidi kimalezi tubadilike, na hatutomaliza. Kama nilivyosema, hakuna maana ya kutoa maana nyingi kwa sababu tumepata yale maneno funguo. Lakini msingi tuupigie mstari ni kwamba ubinadamu na utu ndiyo matofali tunayoyatumia kujengea malezi. Malezi ni kwa ajili ya kumsindikiza mwanadamu kwenye utu na ubinadamu ule aliosifu Mwenyezi Mungu, walaqad karramna bani Adam. Tukubaliane kwamba tumemaliza kueleza maana ya malezi japo kwa ufupi. Jambo jipya ambalo tutalianza leo ni kuzungumza kuhusu viungo vinavyomuunga mwanadamu, vinavyomjenga mwanadamu, nguzo zinazomfanya mwanadamu huyu aitwe kuwa mwanadamu. Yaani wewe kama mwanadamu una nini? Na ni kwa nini tunazungumzia haya? Ni kwa sababu huwezi kuzungumza malezi kama hujamjua mwanadamu yukoje, ana tarkibati gani, ana mjengo gani. Kwa sababu ukishajua vilivyomjenga mwanadamu, viungo vilivyomuunga akawa ni mwanadamu, utajua malezi yanahusu maeneo gani katika viungo hivyo. Si kama tunaelewana? Yaani kwa mfano unapozungumzia nafsi, ni sehemu katika mwanadamu, sio mwanadamu wote. Kweli katika baadhi ya maeneo Qur'ani imetumia neno nafsi kwa maana mwanadamu kamili. Kwa hiyo kuna nafsi mwanadamu kamili, lakini kuna nafsi kama kiungo kinachomuunga mwanadamu. Hiki kiungo kina umuhimu gani katika malezi? Kinahusika vipi? Lazima tujue viungo vinavyomuunga mwanadamu, ikiwemo nafsi, ikiwemo akili yake. Akili ni nini? Ni maeneo gani ambayo kwa mfano mtoto au mtu mzima, maanake watu hudhani kwamba mtoto tu ndo anaharibiwa na TV. Mtoto au mtu mzima anaweza kuharibika kutokana na picha ambazo si nzuri kwenye TV. Ni kiungo gani kinahusika ambacho kina tabia ya kuchukua tu bila kuchuja? Lazima ukijue, sio? Usipokijua huwezi ukajua unaathirikaje wewe pale. Kumbe kuna kiungo katika viungo wa mwanadamu hakijui kuchambua, kinajua kukusanya tu mafaili na kuyajaza, alafu wakati wa kutenda kinapasia kiungo kingine, kile kingine kinafanya, hakijali ni sawa sawa si sawa sawa. Kwa hivyo kuna kiungo kazi yake ni kujaza mafaili tu, mafaili mazuri au mabaya. Ndio umuhimu wa kujua viungo vinavyomtengeneza mwanadamu. Bila hivyo malezi hayawezi kuelewa vizuri. Na aya tulotangulia kuisoma ni ile inayosema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Mungu anasema kwa hakika tumemuumba mwanadamu. Baadhi wamesema fi ahsani taqwim, katika umbile bora kabisa, bora kuliko maumbile mengine. Tupigie mstari hapo, tutarudi inshallah. Lakini aya hii inaonyesha Mungu amemuumba mwanadamu katika umbo zuri. Sasa ni umbo zuri kwa maana muonekano? Nani anasema hivyo? Tumewahi kutaja siku moja hapa kwamba akiwekwa tausi hapa na wewe, nani anapendeza? Wewe mwenyewe unaona raha kumtizama, sio? Namna Mungu alivyozichanganya zile rangi. Tizama baadhi ya viumbe Mungu kavichora hasa. Tena wanasema wataalamu kwamba ile michoro yenyewe hakuna viwili vinafanana katika viumbe hivyo. Mungu kawatengeneza ndege wengine wenye rangi anuai, kila siku tunawaona, sio? Wengine hujawahi hata kuwaona. Kwa hiyo kuna mjadala kwamba ahsanu taqwimin maana yake ni nini? Huyu mwanadamu kaumbwa katika umbo zuri, maana yake ni sura nzuri au nini? Tutarudi huko. Lakini suala la kumjua mwanadamu na vile vinavyomjenga na kumtengeneza mwanadamu ni da'wa ya Qur'ani, ni mwito wa Qur'ani, si kweli?
Qur'an si imetutaka hivyo? Qur'ani kwa lugha nyingine inatuambia hivi, wa fi anfusikum afala tubsirun, na katika nafsi zenu nyie mkijitizama hamuoni, hamumuoni Mungu, hamuoni maajabu yake, hamuoni aya za Mungu kwenye miili yenu. Kwa kinachotakiwa nini? Tubsirun, muangalie. Na Mungu hajasema ala tarauna, anasema tubsiruna. Hiyo ina maana yake. Kwa hiyo ni albasaru walbasira, ni swala la ilmu na utafiti, sio swala la kutizama kwa mujarrad wa macho. Nimesema mara nyingi, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila hata yanzuruna, pia ina maana sana. An-nadhar ni kuzingatia, kutizama lakini kwa kuzingatia, sio mujarrad wa kutizama kwa macho tu, unatizama na kuzingatia, uone ubunifu wa Mungu kwenye ngamia. Sasa ukweli ni kwamba kwa lugha ya watu wa sasa hivi, mwanadamu anatakiwa ajitambue kwanza yeye kabla hajatambua vingine. Ni jambo la msingi sana. Malezi bila kumtambua mwanadamu yukoje yatakuwa mapungufu. Umuhimu wa kusoma kwa mtu ili alee sawa sawa ni muhimu. Na hapa ndipo tuliposema kwamba malezi ni sayansi, malezi ni ufundi, malezi ni mbinu, Kwa hivyo dawa ya kwamba mwanadamu ajitambue ni kweli. Mahala fulani mtu aliuliza, bwana, Qur'an si inasema tujitambue? Ni kweli, lakini wapi? Kama sio fani yako huwezi kujua wapi. Itakuwa nkierere tu. Lakini wapi Mungu kasema tujitambue? Wa fi anfusikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim, tutawaonyesha huko juu angani na kwenye nafsi zao. Nilitaka kutoa mfano wa mwanachuoni mmoja wa Kifaransa anaitwa Alex Carrel. Pengine tumeshawahi kumtaja wakati fulani. Alex Carrel ameandika kitabu Al-Insanu Dhalika Al-Majhul, mwanadamu yule asiyejulikana, Man the Unknown. Uzuri kitabu hiki kiko kwenye mtandao kamili bure, hakiuzwi. Sio lazima uwalipe Amazon, bure unakipata, kina kurasa 208. Al-Insanu Dhalika Al-Majhul. Tatizo lake tu ni kigumu kuelewa kwa mtu kama mimi na wewe, kwa sababu ni kitabu cha mtu ambaye ni daktari, fani ambayo si fani yetu. Kwa hivyo unaweza ukaokota kidogo. Sasa hivi tufanye irabu hapa. Maana ukienda mahali panapimwa mchele unaweza ukaokota chenga, lakini pakiwa panapimwa chuma utaokota nini? Unamwambia mzee Yahya hapa afanye irabu au akuelewe irabu. Kwa hivyo ukienda kule kuna tabu yake kidogo, lakini kuna mambo unaweza ukaokota okota angalau. Kwa hivyo ni sifa ni yetu. Lakini huyu bwana amezaliwa mwaka 1874. Kwa wale wasomi kina teacher hapa, kisomeni cha kitabu Al-Insanu Dhalika Al-Majhul, Man the Unknown. Huyu Alex Carrel aliyezaliwa mwaka 1874 amekufa 1944, amepewa tuzo ya Nobeli mara mbili. Lakini maudhui ya kitabu chake ni nini? Ni kumchambua mwanadamu ni nani. Akahitimisha kwamba mwanadamu bado hajajulikana kwa mwanadamu. Lakini analaumu sana jitihada za wanadamu kufanya utafiti kwenye mambo mengine yasiyokuwa mwanadamu, akajisahau yeye kiasi kwamba amechelewa kujijua. Kwa hivyo anaomba sana research nyingi ziwekezwe katika nini? Kumjua mwanadamu nani. Kazungumza vitu vingi sana. Sasa mukhtasari wa baadhi ya mambo aliyoyazungumza, anasema Alex Carrel kwamba mwanadamu anatakiwa awekeze katika kitu kinachoitwa human sciences, Zile sayansi za kibinadamu, biology, historia, mambo yote yanayohusu utamaduni wake, ili kumjua vizuri mwanadamu, kwa sababu mwanadamu bado hajulikani sawa sawa kwa mwanadamu mwenyewe. Yaani kwa lugha nyingine, mwanadamu amekwenda mwezini akajisahau yeye, hajajijua vizuri. Mwanadamu vile alivyokuwa ni kama Imamu Ali alivyosema, la tahsabu annaka jurmun saghir wa fika mtawal alamul akbar. Unajua maana fika mtawal alamul akbar, kuna maana nyingi. Usidhani kwamba wewe ni kijidudu kidogo tu. Katika maana ya intawal alamul akbar, ndani yako kuna ulimwengu mkubwa sana. Hiyo ni katika maana zake. Yaani wewe mwanadamu una ulimwengu mkubwa ndani yako, hujui. Unatakiwa ujichambue, ujifahamu vizuri, itakuwa ni rahisi wewe kuwa mwanadamu kamili ukiwa unajijua, maana yake kuwa na malezi na maadili. Anasema kwa mfano, mwanadamu ana bakteria na wadudu wengi, na hili linajulikana, na sio wabaya ambao ukiwa hauna utadhurika, ni askari ambao wanakulinda. Na hii imekuwa proved kisayansi, sio? Una vijidudu vingi kwenye utumbo wako na maeneo mbalimbali ambavyo lazima viendelee kuwepo. Vikifa utakuwa huna kinga mwilini. Na ndio maana yale maradhi ya kuzuia kinga mwilini yanakula kinga yako, yanakula askari wa kupambana na maradhi mbalimbali, sio? Lakini anasema dhidi ya wale wanaopigania usawa baina ya mwanaume na mwanamke, anasema mwanaume na mwanamke sio viumbe ambao eti tofauti zao ni viungo vya uzazi tu. Hapana. Hawa wametofautiana kila kitu, mpaka cells zao ziko kama zina lebo cells ambayo ni ya kike, yani zile chembe chembe za uhai, kuna tofauti baina ya mwanaume na mwanamke, mpaka seli wanatofautiana. Kwa hiyo yeye anaomba ulimwengu kwamba unapofundisha utofautishe baina ya mwanaume na mwanamke, kwa sababu haja ya mwanamke na mwanaume katika mafunzo pia ni tofauti, kwa sababu wako tofauti jumla jamala totally. Sasa tukubaliane kwamba yeye amefanya jitihada na amekiri kwamba mwanadamu bado hajulikani. Tukija kwenye Qur'ani kuna mambo mengi kuhusu mwanadamu hatuyajui. Mkweli si kweli bwana? Hata yaliyosemwa ndani ya Qur'ani kuna mambo hatujui. Ulamai wamezoea kumgawanya mwanadamu katika makundi mawili, kwamba mwanadamu ana upande wa kiroho na wa kimwili. Sio roho, panazungumzia upande wa kiroho. Kuna roho na upande wa kiroho. Upande wa kiroho ni vile viungo vya mwanadamu ambavyo havionekani. Vile viungo vya mwanadamu ambavyo havionekani, vile vimeitwa kuwa ni upande wa kiroho. Kama sasa hivi nikuulize, nafsi iko wapi? Mwanadamu ni mpole, upole unakaa wapi? Huruma inakaa wapi? Sio? Mwanadamu ana kitu kinaitwa aldhamir. Dhamiri yake, sio dhamira, dhamiri yake inakaa wapi? Kwa hivyo hivi ni vitu vya kiroho, viko upande wa kiroho, havionekani. Alafu kuna upande wa kimwili. Upande wa kimwili una venye kuweza kuonekana kwa ainu mujarrad na vitu ambavyo havionekani ila kwa kulifanya jicho liongezewe mara milioni kadhaa uwezo wake ndio utaviona. Lakini ni upande wa kimwili pia. Tumeelewana? Yaani mwanadamu ana vitu tunaweza tukavihisi hivi, tukaviona, tukavigusa, tukavionja kwa common senses. Lakini vingine hatuwezi kuviona kwa jicho tupu. Cells za mwanadamu, chembe chembe za uhai hizi, Waswahili wanasema seli, huwezi kuziona kwa jicho eh? Lakini si zipo? Zipo. Mwanadamu ana kemikali nyingi ndani ya mwili wake. Chakula mpaka kitoke makapi yale, choo kile makapi yashatoka, yamekwisha, yameacha virutubisho kwenye mwili, kinapitia chakula safari ndefu sana. Wewe mwenyewe unaikula hujui. Unajua tu wakati wa kukiingiza na kikitoka.
Uliingiza kingine kimetoka kingine, sio? Uliingiza kina harufu nzuri, kitoka kina harufu nyingine, sio? Na kila harufu ikiwa nzuri wakati unakiingiza ndio kule unaharibikiwa wakati unakitoa. Lakini kinapitia safari kiasi gani? Na kuna kemikali gani zinachanganywa mpaka kichakatwe, kitoe vile vinavyohitajika, alafu makapi yatoke? Si unaona safari ndefu sana eh? Pakitokea balaa fulani hapo katikati tu ndio mwanadamu anakitoa kwa hali sio ya kawaida, ataharisha, atatapika. Tumeelewana? Maanake mfumo ukiingiliwa kidogo tu mambo yanaharibika. Sasa safari yako ile kuna kemikali zinadondoka, kuna mchakato mpaka virutubisho vinatoka, vinakutengenezea damu, vinakutengenezea maji, vinatengeneza vitu vingi sana, vitamini eh? Na vitamini zenyewe ni anwai. Ukisema vitamini C sijui aina ngapi zipo. Mchakato unafanyika katika hicho kiwanda, kiwanda cha binadamu hicho. Sasa huyu mwanadamu ana upande wa kimwili tunaojua, kuna vitu tunaviona, vingine hatuvioni. Swali ni kwamba ni eneo gani linahusika katika malezi? Majibu ni kwamba upande wa kimwili na upande wa kiroho vyote viwili vinahusika katika malezi. Kuna malezi yanayohusu mwili na kuna malezi yanayohusu nini? Upande wa kiroho. Ikiwa kazi yako ni kuulea mwili tu, unalea upande mmoja tu, ndio yale mambo ya kuangalia tohara yako, usafi wako, unavaa vipi, unakula, unapumzika. Ndio yale mambo ya kuulizia mtoto alikula, ndio alikula, alicheza, ndio alicheza, alilala, ndio alilala. Haya yote yanahusu mwili kwa hatua ya kwanza, sio kupumzisha mwili kwa kulala, kuushughulisha kwa kucheza. Japokuwa tutaona uhusiano baina ya upande wa kimwili na wa kiroho ni mkubwa sana, mkubwa sana. Huwezi ukatenga upande mmoja na mwingine. Sasa ikiwa utatizama upande wa kimwili tu, wewe unafuga, haulei, kwa sababu hatutizami upande wa kiroho kwa wanyama. Tutaangalia mnyama, afya yake, chakula chake, mahala pa kupumzika yule mnyama. Huo ni ufugaji. Sasa upande wa kimwili tuna vitu vingi, upande wa kiroho tuna vitu vingi. Tatizo sio upande wa kimwili, japo kuna vitu hatuvijui kwa undani. Unazungumza hormones, kemikali zinazozaliwa kwa mwanadamu, message zinazosafirishwa ndani ya mwili wa mwanadamu, ni mambo ya kimwili. Lakini sasa ukija katika upande wa kiroho, kuna vitu vingapi jamaa? Ile nafsi yenyewe ukiijadili ni suala refu zito. Akili yenyewe ni nini? Mjadala ni mkubwa. Je, akili ni ubongo au akili ni nini? Na akili yenyewe iko wapi? Dhamiri ya mwanadamu nini? Iko wapi? Dhamiri jamaa ni kile kiungo cha mwanadamu ambacho hakikosei kuhukumu. Ni kadhi, ni jaji. Tena sio jaji wa kidunia, ni mahakama ambayo haikosei. Unajua dhamiri ni nini? Dhamiri ni ile tafsiri ya Mwenyezi Mungu, innal insana ala nafsihi basira walau alqa. Ni pale ambapo hata ukisema uongo dhamiri inakwambia hapo umedanganya bwana. Dhamiri inakwambia umedanganya. Maana yenyewe ni hakimu yuko ndani inakwambia ukweli. Hiyo inaitwa dhamiri. Hiki ni kiungo cha mwanadamu. Sasa viungo vyote hivi vinaishi wapi? Vinakaa wapi? Lazima uvifahamu ndio uelewe malezi yakoje, maeneo gani yanaathirika na malezi. Sasa turudi, kabla hatujaenda mbali, turudi katika aya yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile bora kabisa. Ndivyo waliofasiri Waswahili.
Mimi naona kwamba kusema katika umbile bora zaidi ni sawa, lakini si sawa. Kwa sababu ukitadabbur ndani ya Qur'ani utagundua neno takwim lina maana pana sana. Tumeshawahi kutaja mara nyingi. Ukitadabbur utaona kwamba kisawasawa ilitakiwa tuseme hivi, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimi, hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile la sawa sawa kabisa. Ile takwimi tuifasiri kwa maana ya sawa sawa, tusitafsiri kwa maana ya bora. Fuatilia neno taqwim, tumetaja mara nyingi kwenye Qur'ani, inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Taqwim, aqwam ni kitu kilichokuwa sawa sawa. Mustaqimun ni kitu kilichokuwa sawa sawa, kimenyooka, sio? Na tumewahi kusema kwamba hata ukisema arrijalu qawwamuna ala nisai, uelewe kwamba maana yake sio usimamizi tu, ni usimamizi kwa maana ya kuweka mambo yawe sawa sawa. Kwa hivyo wanaume ni waweka sawa sawa mambo ndani ya nyumba. Kipimo cha mambo sawa sawa nini? Ni Qur'ani, ni kusimamia mambo yakawe sawa sawa kama Qur'ani inavyotaka. Ndio maana ya qawwamuna. Kwa hivyo yuqimuna salata, jamaa, ni wale wanaoiswali sala kisawa sawa, sio yusalluna tu. Mungu anawasifu wale ambao wengine wamesema yuqimuna salata, aqama salata ni yule anayedumu katika kusali, lakini maana daqiq taban sijaichukua kwa mtu, lakini naamini kwa kutadabbur kwamba iqamatu salati itiyanuha ala alwajhi as-sahih, kuileta swala kisawa sawa. Maana takwim ni kuweka kitu kiwe sawa sawa. Na aya nyingi kasoma katika Suratul Kahfi, qayyiman liyundhira ba'sa, qayyiman kitu kilichokuwa sawa sawa kimenyooka. Na aya ni nyingi nyingi. Nenda sasa wewe kama mwanafunzi kafanye tadabbur, utaziona unyambulisho wa hili neno. Kwa hivyo laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu katika umbile la sawa sawa, na Mungu kaumba vitu vyote kisawa sawa. Kwa hivyo makusudiwa sio sura ya mwanadamu tu. Naam, umbo lako liko sawa sawa, kila kitu kakiweka mahala pake, kila kitu kakiweka mahala pake, mdomo, macho na vingine vyote. Ingekuwa jicho moja nyuma lingine mbele, sio ungekuwa sampuli gani? Sasa ukisoma sura hii utaona kwamba Mungu anasema katika Qur'ani, ahsana kulla shay'in khalqahu, kila kitu amekifanya vizuri uumbaji wake. Kwa hiyo si mwanadamu tu, kila kitu kakifanya vizuri. Hata mbwa akamuumba vizuri mwana, sio? Ukiona mbwa kazaa yale matiti yake ukiona unasikia kinyaa, lakini akishanyonyesha baada ya muda yanarudi vizuri tu. Kwa hiyo mbwa vile vile Mungu kampanga vizuri, kamchora vizuri, kambuni vizuri, kila kitu kakiweka mahala pake sawa sawa, kwa sababu Mungu ahsana kulla shay'in khalqahu. Na Mungu anasema wasawwarakum fa ahsana suwarakum, na ametupa sura nzuri, umbo zuri. Tunatofautiana tu, lakini kwa ujumla wetu katupa hivyo. Sasa ukienda kusoma katika riwaya nyingine za baadhi ya ndugu zetu, wanaamini kwamba ametuumba kwa sura yake. Ni akida yao. Ahlul kitabi, manasara wanaamini hivyo, na Waislamu fulani pia wanaamini hivyo. Hatuwataji majina, lakini kuna Waislamu wana riwaya zinazothibitisha kwamba amemuumba Adam kwa sura yake. Kwa hiyo sura ya mwanadamu ndio sura ya Mungu. Hatutaki kujadili mtu hapa. Hapa tunataja tu, sio? Kwa hivyo makusudiwa ya ahsanu taqwimi ni umbile zuri linalohusisha tabia na maadili. Kwa sababu gani? Kwa aya zinazofuata, thumma radadnakum Asfala safilin, kisha tukamrudisha mwanadamu kuwa chini zaidi kuliko walokuwa chini, ila akawavua baadhi, illa alladhina amanu wa amilu salihati. Kwa hivyo kuamini na kufanya mema, pigia mstari amilu as-salihati, ni katika ahsani taqwim. Ana vichocheo katika viungo vyake vinavyomfanya afanye amali njema, awe katika ahsani taqwim, katika umbo zuri physically na spiritually, kiroho na kimwili, kaumbwa vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tabarakallahu ahsanul khaliqina, hakuna kibaya alichokiumba, ni ahsanul khaliqin. Sasa huyu Mwenyezi Mungu amekuumba wewe mwanadamu katika umbo zuri na akakupa viungo ambavyo ni vizuri vinavyoweza kukusaidia kuwa mtu mwema mzuri. Hayo ndio makusudio yake. Sawa sawa. Tuchukulie mfano kiungo katika viungo vya mwanadamu, tutakuja kukisoma, nadokeza tu ili tumalize darasa yetu ya leo. Kwa mfano, Mungu anasema wa nafsin wama sawaha, ndio ile kaiumba nafsi sawa sawa. Ukisoma Qur'an utaona neno sawa, istawa kwenye Qur'ani, thumma stawa, sawa, fasawaha, ni kule kuweka kitu kuwa sawa sawa bwana. Na ndio maana kama tutakavyoona huko mbeleni tukija kwenye nafsi, wa nafsin wama sawaha, hii ma hii, tunataka kupima chuma sasa hivi, hakuna chenga zitakazopatikana eh? Hii ma hii imma ni mausula au masdaria. Kwa hiyo Mungu anaapa kwa nafsi, wama sawaha ay walladhi sawaha. Kwa hiyo kaapa kwa Mungu yeye mwenyewe aliyeiumba nafsi pia, ikiwa ni mausula eh? Wa nafsin walladhi sawaha. Ikiwa masdaria, wa nafsin wama sawaha tuawwal hiya wa ma'muluha, ay wa nafsin wa taswiyatiha, anaapa kwa nafsi na namna alivyoiweka sawa sawa, ndio wataswiyatiha, si ndio? Kwa hiyo taswia ni sifa ya Mwenyezi Mungu, kuumba kitu na kukiweka kiwe sawa sawa. Maana ya kuwa sawa sawa ni kwamba kila kitu kimewekwa mahala pake na kinafanya wadhifa wake. Leo tutakomea hapa katika kuzungumzia vinavyomjenga mwanadamu ili itusaidie kuelewa ni maeneo gani katika viungo vya mwanadamu yanahusika zaidi na malezi, ili tufahamu hiyo sayansi ya malezi. Nasalullaha alauna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.